Elderly, a family from Kon area in Garsen constituency, Tana River County, is seeking justice for their kin, 50-year-old Isaac Jason Delo, who was allegedly shot dead by Kenya Wildlife Service officers at his home. According to Ahmed Abu Bakar Wario, who is the brother of the deceased, about 20 KWS officers stormed the homestead demanding an unspecified number of goats as gifts. When Delo refused, they allegedly shot him multiple times and fled. The officers reportedly returned to retrieve the body, but were repulsed by angry residents who had alerted Tana Delta Sub-County security officials. Police arrived hours later and transported the body 270 kilometers to Malindi Sub-County Hospital mortuary for a post-mortem. KWS on...
Wamefanya uhalifu ya mauaji, kwanza washikwe kuanzia leo. Tulipoongea na DCI wanatuambia leo bunduki zote zitachukuliwa kwao, watapeleka DCI headquarters ili wafanyiwe mambo ya investigation. Hiyo haitoshi, washikwe, wanajulikana, washtakiwe, wapelekwe kotini, na wale wanasimamia sehemu hizo wote ichukuliwe hatua.
Cha kutushangaza ya kwamba hakuna kisasi yoyote, kisasi ila bali ni wale maofisa wa KWS walikuja kwa boma, walikuwa wameomba mbuzi wakakatazwa. Hiyo ndio imekuwa kisasi. Jameni, kama wewe unakataza haki yako ofisa, kwani hiyo mbuzi ikikatazwa, kwani ni yao? Wanakuja kuua mtu.
Na alipigwa risasi na watu wa KWS. KWS ambayo ni taasisi ya serikali, watu ambao wanavaa uniform, watu ambao tunawalipia sisi mshahara yao, unaenda kuua mzee akiwa nyumbani kwake. Tunachukua nafasi hii kusema ya kwamba DCI wamshike yule aliyehusika, wasianze kuficha ficha maneno.
Right, KTN News Desk takes a very short commercial break. Please stay with us more.